Chama ni mithili ya mwanamke,ili upate kitu kutoka kwake inabidi uwe mpole, inabidi umbembeleze kile ambacho anakitaka, inabidi umpatie ili tu wewe upate kile ambacho unakistahili. Chama ni kama mke. Ngoja nitumie hilo. Najua kwa watu wa mpira mtakuwa na maneno maneno. Chama ni kama mke ambaye anahitaji matunzo, inabidi umtunze kweli kweli, kwa sababu uzao wake umekuwa ni bora na wenye manufaa, na wote tunaona mpira wa Chama hauchezwi sebleni, mpira wa Chama hauchezwi chumbani, mpira wa Chama unachezwa hadharani, kila mtu anauona. Hivyo basi heshima ya Chama apewe kama inavyostahili, hahitaji kona kona wala makunjo. Chama ni mkubwa kuliko Simba. Kuna mtu anaweza kusema hivyo, ni kauli ambayo si vyema kuitamka, lakini inabidi tuitamke hivyo kwa sababu bila Chama hakuna Simba. Ni ukweli ambao unabidi ukiri kutokana na performance ya Chama ambavyo anakuwa akiionyesha, kwa sababu ni lini, ni wakati gani ambapo mlizungumza kuhusiana na hili na wakati gani ambalo linakuja kutokea hili. Nini ambacho naenda kukisema ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama alipokuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ule msimu ambao alikuwa ni the top, anafanya vizuri, watu walimzoea sana. Yaani walimzoea kiasi kwamba wanaamini kwamba uwezo wake unasababishwa na Simba yenyewe. Hawakujua kwamba ushindi ambao unapatikana, ladha ambayo inapatikana ya mpira ni Chama anahusika kwa asilimia kubwa. Walimzoea kiasi kwamba wakaona ni mchezaji wa kawaida. Ndio maana wakawa kila maneno ambao wanastahili kumpa basi wanampa pasipo kuangalia ukubwa ambao alikuwepo nao. Tunaweza tukasema kwamba walimchukulia poa. Kwa kile kipindi ambacho walimchukulia poa, ndipo hapo ambapo Chama akaona mbona kama mnachukulia poa, akahitaji apandishwe mshahara kwa sababu kwa kile ambacho anakifanya watu wakaona kwamba wewe Chama unataka upandishwe mshahara kwa kipi ambacho wewe unakitaka? Sitaka ongezewe mshahara, yes. Kwa kipi ambacho wewe unatuofa sisi tukuongezee mshahara? Yenyewe umri umeshaenda, sio ni walizoea, yani kuna namna walishamzoea wakamwona ni wa kawaida, wakahisi kwamba Simba anavyocheza ni Simba ambayo imepikwa, kwamba hata akitoka Chama tutaona mpira ambao unaendelea. Yes, wakambeza bwana, akamwambia bwana, Simba ni kubwa kuliko wewe. Kama unataka kusepa, sepa, Simba itaendelea kuwa Simba ile ile. Ukweli Chama hakufanya ajizi, akasema bwana sawa, huenda si chochote si lolote kwenu, mimi nitaondoka. Clatous Chota Chama akaamua kufungasha virago vyake mabegi yake, kisha akamwambia wife, twenzetu hapa hapa tustahili tena, sijaona kama wanaona thamani yangu, ila siku moja watanikumbuka. Clatous Chota Chama aliondoka mitaa ya Msimbazi. Ndiyo, Chama aliondoka, basi kuna kina Ateba, kuna kina Debora Fernandes Mavambo, kuna Kibu Dennis Prosper, kuna kila aina ya wachezaji, kuna Ngoma. Yes, tukaiona Simba ikiwa ina struggle, tukaiona Simba ambayo inapambana. Nafikiri Mangungu ni moja kati ya viongozi ambao watamkumbuka Chama 90%. Tunaweza kusema kwamba Chama alikuwa akimstiri mzee wa watu, mzee Mangungu. Kipindi Chama alikuwepo pale mitaa ya Msimbazi, tuliona kabisa kitambi cha Mangungu kikiwa kina glow, tunaona na kinakuwa kitambi kile, tunaona sura ya Mangungu ikiwa ina nuru. Lakini baada ya Clatous Chota Chama kuondoka mitaa ya Msimbazi, tulimuona Mangungu jinsi gani ambavyo alipitia changamoto. Hatimaye tumeshuhudia dabi safi isiyokuwa na makuu ndani yake, dabi ambayo imeweza kutuonesha magoli manne ya kuvutia kweli kweli, kwa maana ya kwamba Simba goli 2 na Dar es Salaam goli 2. Mchezo huo ukatamatika kwa jumla ya magoli 4. Kwa hivyo mechi hiyo iliweza kuwa sare ya 2-2, lakini ni mechi ambayo kwa ambaye ya kuona atasimuliwa na mimi, basi nitakwambia kwamba mechi hiyo ilikuwa inavutia kweli kweli. Lakini kilichokuwa kikifurahisha zaidi ni goli murwa alilofunga ama Clatous, ni acrobatic safi kabisa. Djigui Diarra hakuwa na la kufanya, akabaki akishuhudia goli zuri ambalo unaweza kusema kwamba ni goli la kuombea mkopo benki. Lakini pia tumeshuhudia magoli ambayo yamefungwa na Prince Mpumelelo Dube. Goli ambalo limefungwa na Prince Mpumelelo Dube ni goli ambalo pia tunaweza kusema ni goli la aina yake, kwa sababu ndio dabi na kila goli la dabi la thamani yake, hakuna haja ya kupuuza. Goli ni goli tu, na tayari limeshawapa Yanga pointi moja ambayo wamegawana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni kipi ambacho nitakwenda kuzungumzia pia ni kuhusiana na goli la Clatous Chota Chama, kuhusiana na ishu ya waamuzi na kuhusu ishu ya performance za wachezaji katika dabi ile. Nikianza kabisa na goli ambalo limekuwa likizua gumzo, goli la Clatous Chota Chama ni goli zuri la acrobatic, lakini kuna baadhi ya watu wanataka kutia doa ndani ya goli hilo zuri na la aina yake kuwahi kufungwa katika ligi adhimu ya NBC Premier League. Goli lilofungwa na Clatous Chota Chama, kuna baadhi ya watu wanadai kwamba lilikuwa ni offside, kwa maana ya kwamba pasi kutoka kwa Mpanzu Kibi Sawala ilimkuta Chama akiwa katika mtego wa offside. Lakini ikumbuke waamuzi ambao walikuwa wakichezesha mchezo huo sio kutokea Tanzania, sio Ramadhani Kayoko wala sio Abdalla Kambuzi, ni waamuzi kutoka kule Morocco ambao wana beji ya FIFA na FIFA World Cup mwaka huu inawasubiri kule USA. Sasa unataka kuniambia waamuzi hao hawakuona offside? Sasa twende moja kwa moja tuweze kulijadili goli hilo kitaaluma kabisa. Nikizungumzia goli hilo la Clatous Chota Chama, naona ni goli zuri ambalo halistahili kuchafuliwa kwa aina yoyote. Ni acrobatic safi ambayo inakwenda kuthibitisha class aliyokuwepo nayo mchezaji Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka huyu asiyekuwa na makuu katika mguu wake. Ametuonyesha mpira adhimu licha ya goli hilo la acrobatic, lakini kuna assist ambayo ameitoa. Goli la acrobatic bwana, wewe kama shabiki wa mpira wa miguu, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, tupe maoni yako kuhusiana na goli hilo zuri ambalo alifunga Clatous Chota Chama. Je, unafikiri kulikuwa kuna offside ndani yake ama ni goal clear, lakini wanajaribu kulichafua chafua kuondoa ile uzuri wa goli na nini? Tupe maoni hapo wakati tunaendelea na mengine ambayo yamejiri katika mechi ya jana. Yes, kikubwa bwana ni goli la Clatous Chota Chama, goli lenye mvuto wa aina yake. Ukisha tuandikia komenti yako hapo, basi sisi katika kipindi kingine tutaisoma. Lakini tukienda kujadili pia issue ya kiwango cha Chama msimu huu ambapo amerejea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nilishawahi kuandika makala ikiwa inasema kwamba Simba wamtaki radhi Clatous Chota Chama, na pamoja na ile makala ya barua ya siri ya Chama kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yote ambayo nilitaka kuzungumzia leo nikizungumzia hapa itakuwa ni marudio, lakini nirudie kwa ufupi zaidi kwa wale ambao walikuwa wakimbeza Clatous Chota Chama kwamba umri umeenda na Clatous Chota Chama amezeeka, ajui mpira na wakati wake umekwisha. Leo hii nafikiri wanatakiwa pia waendelee kujuta, na hii ni fimbo ambayo Chama alikuwa akiwachapa wabaya wake, anazidi kuwachapa kweli kweli, na ni funzo pia kwa wale ambao wanahisi kwamba mpira pia umri ukienda pia ni kwamba mpira basi. Hili ni funzo licha ya age go, lakini tunaona uwezo ambao anaofanya. Kuna vijana wangapi katika ligi yetu wadogo, lakini hawana uwezo ambao Clatous Chota Chama amekuwa akiuonesha. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakilalamika kwa nini Chama na umri wake anamaliza game dakika 90, kwa nini Chama asiachie vijana wacheze? Lakini tumeona faida ya kuwa na Chama ndani ya dakika 90, kwa maana kwamba una mchezaji ambaye hata asipokuonesha top performance katika dakika zote, lakini jua ukiwa na mchezaji huyu umekuwa na dhahabu. Ni kama msimu fulani Barcelona walipokuwa na mchezaji Lionel Messi, uwepo wake tu uwanjani hata akiwa majeruhi kuna faida kubwa kwa klabu ya Barcelona. Ndivyo hivyo kwa Chama tu, uwepo tu wa mchezaji Clatous Chota Chama ndani ya uwanja tayari ile ni faida kubwa, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wapinzani wanakuwa na mahofia mara nyingi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufikiri, haswa pale ambapo anakuwa na mpira. Hile inakuwa inawaumiza wapinzani, hawajui afanye nini, hawajui Chama atafanya nini kwa wakati huu. Ndicho kitu ambacho tumeona mechi mbili za dabi ambazo Chama amehusika kwa asilimia kubwa, ni ule uwezo wake ambao watu hawategemei kitu ambacho Chama anakwenda kukifanya. Ni mtu ambaye ana maamuzi ya ghafla, ingalia kuwa wewe tofauti na wachezaji wetu wa Bongo au wachezaji wengi pia wa Afrika, ambapo mara nyingi wanaporeceive mpira ndipo hapo huwa wanakuwa wanawaza wafanye nini baada ya kupokea ule mpira. Lakini mchezaji Clatous Chota Chama kabla hajaupokea mpira, akiwa na matarajio ya kupokea mpira, tayari anajua ule mpira aupeleke wapi na kwa nani na kwa nini asipeleke huku, italeta madhara gani. Mfano tukizungumzia ile penalty ambayo Ilipatikana kupitia kwa faul ambayo alichezewa Clatous Chota Chama ndani ya 18 ndani ya boksi. Ni namna ambavyo alireceive mpira na kuweza kutani kidogo na kusababisha mchezaji wa Young Africans kuja kung'oa stendi za Chama. Ni kitu ambacho wengi hawakutarajia. Mchezaji mwingine pale akiwa kwenye 18 anachowaza yeye ni kupiga mpira, lakini yeye alijaribu, aliangalia advantage, anajua ndani ya 18 chochote kinaweza kikatokea. Nisizungumzie sana mechi ya dabi, tuje ya dabi ya juzi, tuzungumzie mechi ya jana ambapo Chama pia ameonekana kuwa mwiba mchungu sana kwa Dar es Salaam Young Africans, na nafikiri mpaka sasa Yanga wanajuta pia kumwachia mchezaji kama huyu ambaye alikuwa ni dhahabu iliyokuwa imejificha. Tunaona kabisa anazidi kuwaadhibu na anawaachia maswali pia Yanga, kwa nini tulikuachia? Ni mchezaji ambao alikuwa Yanga na Yanga wakaona hana mchango mkubwa kwao, lakini leo hii tunaona mchango ambao anakuwa akiuonesha pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye ndiye amekuwa mwiba mchungu kwa Dar es Salaam Young Africans kwenye kila mechi ambayo wanakuwa wanakutana. Yes, kwa sababu ni mechi ambayo jana amefunga na ni mechi ambayo pia ameassist. Ukiangalia amehusika mabao yote mawili kwa asilimia kubwa kabisa. Moja amefunga na nyingine ameassist.